Mtazamaji, hii ni Wanaivasha TV na ukaribisha sana hapa Wanaivasha TV. Na mimi naitwa NDUNG'U WA NAIVASHA na kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Kwa hivyo asante sana wewe unayenitazama hapo, ujisikie ukiwa nyumbani. Tunaendelea kulainisha mambo hapa, niko na mgeni, nataka aseme jina lake alafu tutaendelea. Karibu sana.
Asante sana Mr. NDUNG'U, mi naitwa Chege Kuria.
Asante sana Chege, asante sana, ubarikiwe sana kwa kufika hapa Wanaivasha TV. Kazi yetu ni kulainisha mambo ikae kulingana na inavyostahili. Kunaweza kuwa na mtu hapo labda alipitia magumu na angependa labda kusaidika kwa mambo kadha wa kadha, kwa sababu saa zingine maisha yanakuwa magumu, saa zingine maisha yanakusukuma sana, unaona kama ni wewe tu unapitia. Kwa hivyo Chege tuko na yeye hapa. Kuna siku alifanya harusi na tutakuja kuongea hata kama hatutamaliza saa hii, tunakuja kuongea hiyo kwa sababu alipitia ugumu sana, maana kulikuwa na uzito mwingi sana, si ni kweli?
Kweli.
Kwa hivyo ulifanya harusi, harusi yako kwanza nikuulize, ilikuwa na watu wangapi?
Harusi yangu ilikuwa na watu 15.
Watu 15, na sio kupenda kwako, ni kulingana na vile hali ilikuwa, na karibu hiyo harusi isimame ukisema sababu okay, kulienda namna gani, labda ukipeana kastori kidogo, alafu tutakuja kuwaambia.
Okay, harusi yangu ilikuwa karibu nikose kufanya harusi kwa sababu wakati huo pale juu kwa chief ndiye alikuwa anapatiana security ili kusiwe na kama tumepitisha watu 15, na kulifikanga hata Thursday kwa sababu harusi huwa mtu anafanyanga as in Saturday. Kulifika Thursday kama sijapewa hata barua ya pale kwa chief, so mimi hata harusi yangu nilifanya Friday na ilikuwa nifanye Saturday, but nilifanya tu ile tu kimungu.
Kwa hivyo hata harusi yako ilikuwa isimame kwa sababu mlikuwa mnachunguzwa sana. Kwa hivyo harusi yako haukuifanya Saturday, uliifanya Friday kwa sababu ya hizo mashida. Kwa hivyo unaweza waambiaje labda kitu kidogo, alafu tumalizie, tutakuja kuwaambia baadaye.
Okay, asante sana Mr. NDUNG'U. Mi naweza nikawaambia ya kwamba ukiwa na Mungu hakuna jambo ambalo Mungu haliwezi, na unaweza ukapitia mangumu kama hii ambayo nilikuwa napitia, lakini utokee ukiwa mshindi kwa sababu Mungu ako pamoja nawe kila wakati.
Okay, asante sana Chege. Ati ukiwa na Mungu kila kitu itakuwa sawa na hakuna kitu itasimama. Kwa hivyo asanteni sana, tunakuja kuwapatia hiyo story vizuri na Mungu atawabariki. Endelea kukaa hapa Wanaivasha TV na ubarikiwe sana. Asante sana.